Na mtazamaji, kama vile ambavyo nilikuwa nimewaelezea hapo awali ni kwamba kule Homa Bay County it is not business as usual. Sasa hivi yale mambo ambayo Edwin Sifuna pamoja na viongozi wengine wa Linda Mwananchi wanaendelea kuyapitia kule Homa Bay County ni mambo ambayo yanaendelea kuhatarisha maisha yao. Goons wamejaa kila mahali, goons wameanza kuwavamia, wameanza kuharibu magari, goons wako everywhere. Lakini kitu kimoja nimekuja kufurahia na hii timu ya Linda Mwananchi ni kwamba pia yenyewe ilikuwa imejipanga. Hapa wameamua ni panga kwa panga. Kama mlikuja na goons wenu, kama kuna goons wa ODM ambao walipangwa wakuje kuvuruga mkutano wa ODM, basi hata timu ya Linda Mwananchi inajua kujitafutia goons wakuje kulinda kina Edwin Sifuna, na hivyo ndio imefanyika siku ya leo. Sasa hivi Homa Bay County imegeuzwa kuwa uwanja wa vita. Hizi sio siasa tunashuhudia Homa Bay County siku ya leo. Kabla sija kufahamisha kwa kiundani kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi, huku baadhi ya goons ambao walikuwa wamekuja kumvamia Sifuna pamoja na timu yake ya Linda Mwananchi wakiendelea kuuguza majeraha, ningependa kukuomba uweze kulike video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Homa Bay County, na sasa hivi goons ndio wamejua ya kwamba hii timu ya Linda Mwananchi pia yenyewe inajua kupanga goons. Nyinyi mkikuja na panga, mkikuja na mishale, mkikuja na rungu, hata timu ya Linda Mwananchi inaweza kufanya vivyo hivyo. Na goons kutoka kule Homa Bay County wamelazimika kukimbilia maisha yao kwa sababu wamekuja kugundua ya kwamba sio wao peke yake wanajua kubeba hizi mishale, sio wao peke yake wanajua kubeba panga na rungu. Hata ndani ya timu ya Linda Mwananchi ni the same, kuna panga na everything. Yaani watazamaji wangu, ni vigumu kudeal na hii timu ya Linda Mwananchi. Mbunge wa ODM Mheshimiwa Babu Owino aliwahi kuzungumza na kusema ya kwamba leteni goons wenu na sisi tutaleta wetu, tutajua ni kina nani ambao wako na goons, ambao wako na nguvu. Na leo watazamaji wangu, hilo limeweza kushuhudiwa kule upande wa Homa Bay County, mpaka barabara sasa hivi zimelazimika kufunguliwa, timu ya Linda Mwananchi iendelee na ziara zake za kisiasa. Yale maeneo ambayo walikuwa wanasema ya kwamba Edwin Sifuna wasiingie, ndio hayo maeneo ambayo wanaingia sasa hivi, kwa sababu maofisa wa polisi wako pale ground, wanaendelea kufyatua tear gas, wanaendelea kufurusha hawa goons. Na kwa upande mwingine, wale supporters wa Edwin Sifuna, wale supporters wa Linda Mwananchi pia na wao wako pale ground, wanaendelea kukabiliana na hawa goons. Na ninakwambia mambo sio mazuri, kwa sababu ripoti ambazo tunazipata kutoka pale ground ni kwamba kuna mmoja ya wale goons kutoka kule Homa Bay County ambaye amepoteza maisha yake baada ya kuvamiwa na wale supporters wa ODM. Ni mbaya zaidi watazamaji wangu, na wewe mtazamaji wangu, kama uko pale Homa Bay County, na kukumbusha tena ukuwe mwangalifu, ukuwe makini vile ambavyo unajiunga na huu mkutano wa Linda Mwananchi. Ulikuwa ukuwe mkutano wa amani au kuwa mkutano wa fujo, lakini sasa unaona wale goons ambao walianza kupangwa hapo jana ndio wamekuja kutatiza shughuli za siku ya leo. Sasa hivi watazamaji wangu, pale Homa Bay Town shughuli za usafiri zimetatizika kabisa, movement ya magari hakuna kwa sababu barabara zimefungwa. Unaona biashara pia vile vile zimetatizika, hakuna mtu ambaye anataka kufungua biashara yake alafu goons wakuje wapore, wakuje waanze kuharibu mali. Yani sasa hivi watazamaji wangu, watu wa Luo Nyanza na natumai sasa wanastahili kujifunza jambo kuhusiana na hizi siasa za goonism. At the end of the day ni wao watabaki wakiumia. Yule kiongozi atapanda ndege hata aende akalale Nairobi, atapanda ndege hata anaweza kwenda kulala Dubai, lakini wewe mwananchi wa kawaida ambaye umempiga mwenzako ndio utakuwa wa kwanza tu kwenda kwenye hayo mazishi. Wewe tu ndio utakuwa wa kwanza kwenda kuchangia hiyo familia iweze kupumzisha mtu ambaye wewe uliweza kuchangia apoteze maisha yake, hiyo yote tu kwa sababu ya kiongozi fulani. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa former deputy president akiexpose kuhusiana na hawa goons ambao wamevamia timu ya Linda Mwananchi kule upande wa Ndhiwa. Ni nani ambaye alikuwa amewatuma? Utashtuka sana mtazamaji wangu kuhusiana na ili swala la goonism na ni nani ambaye amekuwa akipanga. Hebu jisikizie mwenyewe kutoka kwa Rigathi Gachagua, lakini nakumbusha tena usubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kenyatta alikuachia nchi imesimama. There was rule of law. Wewe, you have suspended the rule of law. Kenya imekuwa nchi ya wahuni, goons. Ndio wanavamia watu kila pahali. As we speak, Homa Bay saa hii ni kama Vietnam. Watu wanapigana huko, wanaumizana, wanauana, na Ruto mwenyewe ndiye amepanga. Amelala hapo Kisumu siku ya Alhamisi. Amepanga hiyo vita yote. Friday ametoka na ndege, ameenda kujificha Dubai, watu wauane. Ndio asiulizwe. Hata hii tumepigwa Nakuru, yeye ndiye mwenye kupanga. Sasa tumekuwa nchi, rais mwenyewe ambaye alikula kiapo ya kulinda maisha ya Wakenya na mali yao, mwenyewe ndio anapanga goons, na polisi wanaangalia tu, wanaangalia. Polisi wamenipigia hapo asubuhi. Unajua sasa polisi wamepata mtu ya kueleza maneno. Polisi karibu 95% wako nyuma ya Riggy G. Ile maneno yote Ruto anapanga wananiambia. Hapo pahali naitwa Mbita huko Homa Bay, naitwa Mbita. Hapo Mbita iko geng ya watu 7 inaongozwa na mtu anaitwa Abdi Hussein Sebo. Polisi wakajua ndio wanapanga vita iko leo, wakashikwa na polisi. Ruto mwenyewe akapiga simu akasema waachiliwe, wakaambiwa muendelee. Sasa usiku wamevamia hoteli inaitwa Tourist Hotel, wakitafuta watu ya Linda Mwananchi. Wamama walikuwa huko na watoto wamewaumiza na wamechoma hiyo hoteli, na rais ndio mwenye kupanga. Alafu ametoroka ameenda Dubai. Hapo tumefika Nakuru Town West, amepanga na hii mjumbe anaitwa Arama na Susan Kihika. Riggy G wakija hapa wapigwe. Gari yetu imeharibiwa, wananchi wamejitokeza, wametulinda. Tumefika pahali naitwa Rongai. Ruto ameweka watu pahali naitwa Salga. Amesema Riggy G asifike Rongai, asiende kuongelesha Wakalenjin. Hatutaki achanue hii Wakalenjin, akiwachanua wataniletea shida. Hao Wakalenjin wenyewe wanaitwa Tugen, wametukujia, wamepigana na hiyo watu, wamewafurusha. Wakalenjin wametupeleka mpaka mkutano, wamesema hata sisi tunaumia, tuambie maneno. Nimeongelesha hiyo Watugen mpaka masikio imekuwa moto. Wamesema Riggy G tuokoe. Hata kwetu SHA haifanyi kazi, masomo imekwama. We are Kalenjins, yes, but we are suffering. So sisi tuko na bahati mbaya, sijui Mungu tulikukosea wapi, ya kwamba tulichagua rais ambaye ndio anapanga vita kwa nchi yake. Polisi wanalalamika, tunaambiwa tupige Wakenya na hatutaki, tunaambiwa tuharibu mali ya Wakenya hatutaki, tunaambiwa tufanye kazi na goons hatutaki. Ndio huyu Murkomen anatisha polisi, ati nyinyi polisi mkisikika mkisema one term, tukisikia mkiita Ruto Kasongo.
Na mtazamaji, huo ni ujumbe kutoka kwa former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na anasema ya kwamba muhusika mkubwa kupanga goons kule Homa Bay County sio mwingine bali ni Rais William Samoei Ruto. Sio mara yake ya kwanza kuzungumzia kuhusiana na Rais William Samoei Ruto akisema ya kwamba yeye amekiuka kabisa kuongoza kulingana na vile ambavyo katiba yetu inasema. Na sasa pale 2027 ni uamuzi wa Wakenya. Je, wanataka kurudisha serikali ya William Samoei Ruto ama wanataka kubadilisha serikali? Lakini yale mambo ambayo yanashuhudiwa kule upande wa Homa Bay County, watazamaji wangu, ni mambo ambayo hatuwezi tukaendelea kuya support. We don't support violence, hatutaki fujo na ghasia tunapoelekea kwenye huu uchaguzi mdogo wa kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Hatutaki umwagikaji wa damu, hatutaki kushuhudia mambo ambayo tuliyashuhudia pale mwaka wa 2007 ambapo Wakenya wengi walikuwa displaced, wakapoteza mali zao, wakapoteza maisha. Hiyo yote tu kwa sababu ya mambo ya kisiasa, na ODM bado ilikuwa ndani kwenye hizo fujo na ghasia za mwaka wa 2007. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, lakini hatimaye hali ni shwari sasa hivi, ingawaje kuna baadhi ya barabara zimefungwa, lakini kina Edwin Sifuna wametafuta njia zingine tofauti, wakapiga mara wakatokea kwenye ambako walikuwa wanaenda wakakutana na wananchi. Kwa hivyo maofisa wa polisi wameweza kusaidia Kuleta hali ya utulivu, na bado wanaendelea kufanya hivyo sasa hivi. Goons wanaendelea kudhibitiwa na huu mkutano utafanyika tu kama vile ambavyo ulikuwa ufanyike. Walisema ya kwamba Edwin Sifuna hataingia kule Ndhiwa, hataingia kule upande wa Homa Bay Town. Sasa hivi ako wapi? Hako kwenye hayo maeneo na atakuwa ana declare leo. Hawamtaki pale Homa Bay County, lakini atafanya declaration, watu wa Homa Bay County wafanye maamuzi, je, ni two term ama ni one term. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na yepi ya kusema, sijui mko na maoni gani kuhusiana na hizi fujo na ghasia ambazo zinaendelea kufanyiwa the United Opposition team ambayo inaendelea kumpinga William Samoei Ruto tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Unaona kweli ni kwa nini inafanyika hivi? Na unaona kuvamiwa kwa the opposition ama viongozi wa opposition, kuna lolote ambalo linaweza kubadilika? Hilo linaweza kubadilisha vile ambavyo wananchi watapiga kura pale mwaka wa 2027 kweli? Niache maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msina bado watazamaji, nitakuwa narejea vipunde na habari zaidi za kuwafahamisha.